Wananchi watafurahi ilikuwa ni kauli mbiu kuelekea usiku wa kuamkia jana, ambapo Yanga imeingia mkataba na kampuni ya Haya wenye thamani ya shilingi bilioni 1.5 kama mdhamini mkuu wa kombe la shirikisho barani Afrika. Tukio hili limeenda sambamba na Yanga kuzindua jezi rasmi ambazo zitatumika katika michuano ya kombe la shirikisho tu. Jezi nzuri kweli kweli zimepata sifa, lakini kitu ambacho kimewashangaza watu wengi, kumbe mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu na yeye alialikwa katika tukio hili ambalo kauli mbiu ilikuwa wananchi watafurahi. Yeye amealikwa lakini hakufika, na video hii imepostiwa na Haji Sunday Manara, yeye akipagawa kwa Murtaza Mangungu kualikwa katika tukio hili, lakini Murtaza Mangungu hakutokea. Haji Sunday Manara ameposti video hiyo akaandika ewa, huku kiti cha Murtaza Mangungu kikionekana hakina mtu, yani hakutokea katika tukio hili, na yeye alikuwa akifika anatarajiwa kukaa karibu na rais wa Yanga Engineer Hersi. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.